السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameletwa kwetu kwa kazi maalum, akaitekeleza kazi hii kwa namna ambayo amebebeshwa na kwa namna ambayo alitakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uaminifu mkubwa akaitekeleza kazi hii kwa uzuri kabisa, akaikamilisha na akaondoka hapa ulimwenguni ikiwa kazi yake imetimia. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliufikisha ujumbe, aliifikisha risala na ujumbe aliopewa na Mola wake, na amana akaitekeleza, akaifikisha kwa wenyewe, na akanasihi umma, akazitoa nasaha nzuri kabisa katika umma huu kwenye kila ambalo lina maslahi na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka wazi, imma ni maslahi ya kidunia au maslahi ya kiakhira. Akawafundisha wao kila kitu, watu wa umma huu kila kitu, kuanzia mambo ya ibada, miamala na mafungamano mbalimbali, bali mpaka akhlaq na tabia njema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifunza, bali hata adabu ya kukidhi haja Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo hilo, alilifunza. Na mambo yote ambayo yatawatumbukiza watu kwenye matatizo na shari na maangamivu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama aliunasihi umma huu, akayabainisha mambo haya: msilifanye hili, msilifanye hili, msilifanye hili, hili tatizo lake ni kadha na hili tatizo lake ni kadha. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akiyatahadharisha sana katika umma ni pale kile anaposimama kwenye mimbar kama hivi, katika swala za Ijumaa, katika khutba za Ijumaa, khutba za Idi, bali hata katika khutba za ndoa Alikuwa akiyasema maneno niliyotangulia kuyasema hapa kwenye kisimamo hiki. Amma ba'du fa inna asdaqa alhadithi kitabullah. Ama baada yaliyotangulia, hakika maneno yaliyokuwa makweli zaidi ni kitabu cha Allah, wa khairal hadi, na muongozo bora, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maelekezo bora kabisa yaliyokuwa katika kilele cha ufanisi ni yale maelekezo aliyoyatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akasema wa sharra al-umur, na mambo maovu, maovu katika mambo, yani mambo maovu, muhdathatuha, ni yale mazushi yake, yale yaliyozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila lenye kuzushwa hilo ni uzushi, ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni dalala, kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni, utampelekea mtu kwenda kwenye moto. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama akawawaidhi watu. Baadhi ya masahaba wakamuelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mawaidha haya anayotupa kana kwamba anatuaga, anaondoka duniani, anatuacha. Katika miongoni mwa maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelekezea watu wa ummati wake, akasema innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika jambo lilivyo, atakayeishi miongoni mwenu atakuja kuziona ikhtilafu nyingi. Huu ni utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna mtu katika nyinyi atapata umri, anawaelekeza masahaba zake na kuwaambia na kuwatabiria, atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona ikhtilafu nyingi. Sasa je, kila mmoja aachwe na ikhtilafu zake? Ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu hizo na mambo hayo yasikemewe, ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja afanye analolitaka. Maelekezo na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoyatoa, anasema fa alaikum bisunnati, basi nyinyi lazimianeni na mwenendo wangu mimi, yale mafunzo yangu niliyowaachia lazimianeni nayo, shikamaneni nayo. Isitoshe, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na muongozo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Shikamaneni na mwenendo wao, msiuache. Tamassaku biha, shikamaneni nao huo. Wa'addu alaiha bin nawajid, na uumeni ukamateni kwa meno, kwa magego, kwa maana shikamaneni vizuri kabisa. Mtakapokuwa mmeziona ikhtilafu zimejitokeza, hawa wasema hivi, wale wasema vile, jambo la kufanya usiseme kwamba bwana, mimi naona nimeamua nifanye kivyangu tu vile ninavyoona, haya mambo hayaishi. La, shikamana na yale aliyoyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndiyo penye amani, na hiyo ndio safinatun naja, ndio jahazi hilo la kukuokoa wewe. Panda kwenye jahazi hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusema kwamba shikamaneni na yale mliokuta nayo baba zenu. Hakusema shikamaneni na zile mila za kwenye miji yenu au mambo ambayo nyinyi mliwakuta mashehe zenu na walimu zenu wakiyafanya, shikamaneni na hayo. La, fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu na njia yangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, almahdiyin, wenye kuongozwa. Tamassaku biha, shikamaneni na hizo sunna na njia hiyo. Wa'addu alaiha bin nawajid, yani msitetereke, ziumeni hizo sunna kisawa sawa kwa meno ya magego, msiziachie. Lakini akatahadharisha jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yenye kuzushwa.
Watu wote tunakubaliana kuwa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameyazungumza akthar min marra. Hadithi hii na hadithi iliyotangulia kuitaja kwenye khutba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha na muhdathati al-umur, na mambo yenye kuzushwa. Tahadharini na mambo hayo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kile lenye kuzushwa ni bid'a. Kuna watu watakwambia si bid'a, sio kile kilichozushwa bid'a, wako watakwambia hivyo. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kuna watu watakwambia sio kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi an-nar, hapo kidogo wataogopa, kwa sababu kila upotevu utakwenda motoni. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ibara moja, upotevu utapelekea kukuingiza katika moto. Kwa hiyo tahadharini. Sasa ukiona mizozo mingi inajitokeza ni kwa sababu watu wanazua katika dini ya Allah Jalla wa Ala, wanazua katika sheria ya Allah, wakaweka mambo ambayo hayakuwepo. Ni lazima wapatikane watu wenye kuyakemea mambo hayo kwa kuihami dini na kuyahami mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hao wenye kuyazua hayo hawatakuja kutoka nje kwamba ni Mayahudi na Manasara, wao washafeli, hawawezi kuifanya chochote Qur'an wala hawawezi kuifanya chochote Sunna, hawawezi kuuharibu Uislamu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ashatoa ahadi ya kuhifadhi Qur'an na kuilinda sheria yake, lakini watapatikana watu yatakallamuna bialsinatina, ambao watazungumza kwa ndimi zetu, kwa lugha ya Uislamu, wataka kuyaingiza mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Katika khutba ya wiki iliyopita nikalitaja neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yunus aya 58, pale aliposema al-Maula Jalla wa Ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema waambie ewe Muhammad, kwa sababu ya fadhila za Allah na kwa sababu ya rehma zake, fabidhalika, kwa sababu ya hayo, falyafrahu, na wafurahike, huwa khairum mimma yajma'un, kwa sababu hilo ndilo bora zaidi kuliko yale wanaoyakusanya. Katika miongoni mwa tafsiri zinazoelezwa kwamba alfadlu ni Uislamu, wengine wanasema alfadlu ni alquran, na rahma zikatafsiriwa tafsiri mbalimbali, nyingine zikisema ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu ya vitu hivyo basi nyinyi furahikeni. Kwa hiyo ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tufurahikie Uislamu, tuifurahikie Qur'ani, tumfurahikie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kila chenye kufungamana na hayo. Tafsiri hizi zote zinaelekea mahali pamoja, hazipingani. Lakini sasa suali linakuja hapa. Kwa hiyo kufurahika kwa vitu hivi ni dini na ni imani na ni ihsan. Kufurahika, kufurahikia vitu hivi ni dini, ndio Uislamu. Lakini suala lililokuja, twafurahika vipi? Hili ndio suala la msingi ambalo mimi niliuliza katika khutba ya wiki iliyopita. Je, imetolewa nafasi kwa kila mtu afurahike anavyotaka? Maana tumeambiwa sisi tumdhukuru Allah, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi ambao mmeamini mdhukuruni Allah kumdhukuru kwa wingi na mumsabihi yeye asubuhi na jioni. Je, ndio imetolewa fursa ya mtu atunge maneno au atunge utaratibu wa kufanya afanye anavyotaka? Au ni jambo tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam kalifundisha? Kama kalifundisha, kalifundishaje? Au ni watu tumewekewa akili zetu tufanye tunavyotaka wenyewe? Bila shaka kama ingekuwa tumeachiwa akili zetu zifanye zinavyotaka, Basi bado ubainifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haujafika. Katika hili hakuna ubainifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akili zimewachwa zifanye zinavyotaka. Na katika ibada hakuna jambo hilo, kwa sababu al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin nas. Asili katika ibada zote ni mtu atazuiliwa na atakatazwa mpaka alete nas, andiko la kisheria, dalili ya kisheria kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu ya andiko hili. Sasa tayib, maana yake, maana kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Masahaba walifanyaje? Wanafunzi wa masahaba tabi'in walifanyaje? Wanafunzi wa tabi'in atba'u tabi'in walifanyaje? Na wanafunzi wao maimamu wakubwa wa dini walifanya nini? Watu walioishi ndani ya zile karne tatu bora walifanya kitu gani katika kuitekeleza aya hii? Je, yafaa sisi kutunga na kufanya lile ambalo silo walilolielewa wale, silo walilolifanya wale, tukaona kwamba sasa hapa maana ya faliyafrahu ikifika tarehe 12 ya mwezi wa mfunguo sita tutoke na madufu na twari zetu, tutoke na firimbi, tutoke na matarumbeta, tukishika miengo yetu tukishangilia kwamba kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, twaimba na kucheza na kuruka. Ndiyo maana ya faliyafrahu. Hili ni swali la msingi sana. Kama si hivyo ni vipi? Kwa hiyo hili ni jambo tunatakiwa Waislamu tujiulize. Sasa wewe ukija tu ukasema kwamba hawa ni mawahabi bwana, hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa faliyafrahu, wao hawataki. Sisi hatutaki kucheza ngoma, sisi hatutaki kupiga ngoma na kuimba na kucheza. Hilo jambo halikubaliki, halipo. Kama kuna watu watakuwa wameingia kwenye makosa na wanastahiki kuitwa wahabi wa kwanza ni masahaba, kwa sababu hawakufanya hivyo mnavyofanya nyinyi. Tuambieni ni wapi Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali baada ya kushuka aya hii, ilipofika tarehe hiyo ambayo nyinyi mwaisema, walisimama na ngoma zao na madufu yao wakaimba na kucheza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akazawa? Wapi? Aina dalil? Dalili iko wapi? Sasa kama haipo, nyinyi mmetoa wapi jambo hili? Na hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio sunna ya makhulafa ar-rashidun. Na sisi tushatofautiana. Faman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Atakayeishi miongoni mwenu atakuja kuziona tofauti nyingi, tofauti katika tafsiri, tofauti katika kufanyia kazi ayat na ahadith, tofauti mbalimbali atakuja kuziona. Nyinyi shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Uko wapi mwenendo wa makhalifa waongofu katika hili? Kuna wengine wanasema sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataweza vipi kushika twari aimbe kwamba mimi nimezaliwa Maka tarehe 12, baba yangu ni fulani, mama yangu ni fulani, itawezekana vipi? Kwa nini isiwezekane? Mbona alipoambiwa aswalie, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, alitekeleza amri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam na ajiswalia mwenyewe. Kwa nini useme itakuwaje? Kwa nini? Kwa sababu yeye ana nafasi ya kuitabiki sheria, angetuonyesha namna ya kuitekeleza ibada hii. Masahaba walikuwa wakimjua vizuri mtu, na ndio wangemsema vizuri zaidi. Sasa wakafanya vizuri zaidi ili sisi tukapata mahali pa kuiga. Sasa ndugu yangu Muislamu, tahadhari, usibebwe tu na mkumbo wa watu ukachukuliwa tu kwa sababu kuna watu fulani na watu fulani umewatazama. Angalia, je, haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe uliza tu, hii hadhara kama hii, mwasema hadhara hii ina kheri, watu wamekaa wasoma Qur'ani, wanasoma tawassuli na kuomba dua, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaimbwa nyimbo za kumsifu, tufurahika, twala chakula, tupiana waadhi. Uliza, je, sura hii na mwenendo huu ulikuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi ndio maana ya falyafrahu?
Ndio hii. Watakutajia mambo mengi, oh, mafeni mbona yakuwepo, mbona hakukuwa na ndege, mbona hakukuwa na YouTube, mbona hakukuwa na TikTok. Ukijana wazimu wa hali ya juu. Sisi tunazungumza jambo la dini, wao wanang'ang'ania vitu ambavyo si dini. Mbona msikiti haukuwa na makapeti? Jamaa, sisi hatuzungumzi kula, tunazungumza dini. Hili jambo kaliweka Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam katika hili. Hii swala yaswaliwa hivi, tutauliza hivyo. Je, saumu hii yafungwa hivi kwa wakati huu? Je, hivi ndivyo anavyoswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, hivi ndivyo anavyodhukuriwa Allah? Twauliza hivyo. Hatuzungumzii je ubwabwa waliwa hivi, hatuzungumzi jambo hilo. Hatuzungumzi mambo hayo kwamba gari liendeshwe kinyume nyume au kimbele mbele. Sisi hatuulizi mambo hayo, twauliza katika jambo la dini yetu. Hii ndiyo sawa, ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili. Hii si ibada. Na ndio maana mwawatia kwenye upotevu wale ambao hawalifanyi hilo. Hawa mawahabi hawampendi Mtume, hawa mawahabi hawamswali Mtume, hawataki Mtume aswaliwe. Si kama watu hawataki Mtume aswaliwe, twamswalia sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala si mabakhili katika tumuomba Allah almazida min fadli. Lakini hivi mnavyofanya nyinyi ndivyo. Kwa hiyo tahadhari, ndugu yangu Muislamu, walioelewa wanaelewa hivi sasa, na mambo mengi ya kipuzi kama hayo wanayaepuka. Lakini tutasema maneno haya si kwamba mambo haya yatakufa, yataendelea kuwepo kwa sababu shetani bado yuko kazini. Kwani tangu zilipoteremka aya za pombe mpaka leo pombe yanywewa hainywewi, na kila siku baa zaongezeka, lakini aya ziko. Kamari tangu ilipokatazwa kamari mpaka leo, lakini watu wanabeti. Hayataisha hayo, na kila siku zitakuja sura tofauti tofauti. Imekatazwa zinaa tangu ziliposhuka aya, hakuna wana wa zinaa, hakuna haramu ya zinaa inayofanyika, hakuna madanguro, yataendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi tunapokataza jambo hili, maadhiratan ila rabbikum, ni kutoa udhuru kwa watu, tusiingie katika laana ya kukaa kimya. Lakini pia kuna watu ambao watayasikia maneno na watayafahamu na watayafuata yaliyo sawa. Nasallallahu ta'ala lakum at-tawfiq was-sadad. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, bid'a ni kitu kibaya sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kukikemea. Hakukemea jambo ambalo halipo au halitakuwepo, kakemea hewa. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kukithirisha kwake kulikemea jambo hili ni ushahidi wa kwamba hatari yake ni kubwa na itawachanganya watu wengi, na ndio maana kila mara alikuwa akilikariri jambo hili kuwatahadharisha watu, kwa maana ya kwamba wewe ukifanya ibada yako, lakini ibada ile umeingiza ndani yake mfumo na utaratibu ambao sio aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada ile haikubaliki mbele ya Allah. Sasa angalia ni hasara ngapi wewe unazozifanya katika ile. Wewe wafanya jambo waona kwamba hili ni zuri, naona hivi ni sawa, kumbe si sawa. Kwa nini? Kwa sababu hukutaka kufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukuuliza, je, utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili ni upi? Katika moja ya kumuadhimisha na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuzaliwa kwake na siku aliyopewa utume sallallahu alaihi wasallam ni kuifunga siku aliyozaliwa, nayo ni siku ya Jumatatu. Kila wiki Jumatatu inakuja, funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu hilo, akaeleza kwamba hiyo ndio siku ambayo mimi nimezaliwa, wa unzila alayya fihi. Funga. Itatokea kwenye mwaka mmoja wewe umefunga mara nyingi tu, kwa sababu Jumatatu kwa mwezi mmoja tu ziko Jumatatu 4, zizidisha mara 12, utapata kwamba mwaka mzima wewe umefunga mara ngapi?
Takriban mara 48 takriban. Umefunga kwa ajili ya siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupewa utume. Bali katika namna ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufurahi kwa yale aliyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo mengi. Kwa namna ya kumwenzi na kumthamini mtume wetu ni kuyapokea mafunzo yake na kuyafanyia kazi na kujitahidi kuyafanyia kazi. Hiyo ndio sawa na kumtaja vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali makubwa katika yote ni kukaa kujifunza kumjua ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huu ni katika msingi madhubuti sana, miongoni mwa misingi aliyoitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ambao hawa watu wanamuona kwamba ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye katika misingi mitatu mikuu aliyoitaja ataja kwa jambo la kwanza ni maarifatu al-abdi rabbah wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatu dinihi bil adilla. Ni mtu kumjua Allah Mola wake na kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama humjui Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kumpenda, na kuijua dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili. Kwa hiyo haya ni mambo watakiwa wewe uvane nayo kila siku, na yale ya msimu wayafanya kimsimu vile vile kila Jumatatu, na sio kila tarehe 12 ya mfunguo 6. Hilo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala maimamu, si Imamu Abu Hanifa wala al-Imamu Malik wala al-Imamu Shafi'i wala al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala, hawakulifanya hilo. Na kwamba ikifika tarehe 12 tusikia midundo, hilo halikuweko, na wao wenyewe wajua, lakini wasema lakini kama wao hawakufanya basi ndio nini? Ndio nini? Ni bid'a, si katika dini. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi. Sasa nitamalizia, kuna maneno huwa mara kwa mara mimi huwa ninayataja kama ushahidi wa kuonyesha kwamba huu msimamo sisi tulionao wa kuzipinga hizi bid'a katika dini ni msimamo wa haki na unaungwa mkono na wanawazuoni wa Kiislamu. Si jambo la kubambanya bambanya na kuungaunga kwamba hiki ni kikundi kimekuja cha watu wahuni wahuni hivi, kazi yao fujo, basi fujo tu kila siku, maulidi maulidi. Kuna watu wanafikiri kwamba hili jambo limetengenezwa, wajua Marekani wanatengeneza ikhtilafu, alafu Mayahudi sio wanatengeneza kadha, kwa hiyo wanatia Waislamu katika la, ikhtilafu zitakuwepo maadamu watu wataacha sunna na watazusha bid'a, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kwa fikra zako chafu. Wewe una fikra chafu. Mizozo inajitokeza katika umma kwa sababu ya kuacha sunna za Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mizozo inakuja katika umma kwa sababu ya kufanya mambo ya kizushi. Mambo haya waliyofanya Mayahudi na Manasara, ndiyo mwenendo wao. Warahbaniyatan ibtada'uha, walikuwa wazushi, wamezusha mpaka utawa bwana. Ikawa kuna watu wamewazushia uongo kwamba nyinyi hamtakiwi kuoa. Leo mpaka leo kuna baadhi ya makanisa mapadri hawaoi. Ule ni uzushi wameuzusha. Hakuna tabattul katika Uislamu. Kwa hiyo hiki si kikundi cha kiuni, ni maneno yamekuja kutoka kwa wanawazuoni, bali kwenye kitabu na as-sunna. Tubaki ndani ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo hatukufunzwa katika dini yetu, hata kama tunayapenda na tumeyazoea tangu zamani, tuyaache. Hakuna zamani kuishinda zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu Uislamu, na hayakuweko. Sasa zamani hiyo ipi? Al-Imamu Abu Bakar Muhammad ibn al-Walid ibn Khalaf al-Turtushi rahimahullah ta'ala, huyu ni mwana wa chuoni ambaye amefariki mwaka 520 Hijiria, miaka takriban 900 iliyopita huko nyuma. Huyu ni mwana wa chuoni katika madhhabi ya Malik. Wanawachuoni wakubwa wamemnukuu huyu, akiwemo al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, wakati akiitafsiri aya katika suratu Taha. Aliulizwa huyu mwana wa chuoni, je, Imam, Al-Qadhi, maana alikuwa ni qadhi pia. Kama kuna watu wamekusanyika mahali, akasoma mwenye kusoma sehemu katika Qur'an na mwimbaji akaimba akatumbuiza pale na kigoma kikapigwa, kisha watu wakacheza. Watu wamekusanyika wamesoma Qur'an, kisha anshada munshidun, kisha mwimbaji akaimba akazileta nyimbo nzuri kwa sauti nzuri kabisa, kigoma kikapigwa pale, ikapigwa alqadhib tahta aladim, kigongo kile cha mwanzi kikapigwa katika ngozi, ngoma ikalia, kisha watu wakaanza kutifuka kucheza. Hal alhudhuru ma'ahum halalun am la? Je, kuhudhuria pamoja na watu hao ni jambo la halali au ni haramu? Al-Imam Al-Qurtubi kwenye tafsiri yake Jamiu Ahkam Al-Quran, ukirejea utakuta mambo haya na wengineo wengi katika wanawachuoni. Msikilize anavyojibu. Yeye alijua tu kwamba watu hawa wanaofanya haya ni watu wa aina fulani. Katika huu Uislamu kuna watu, kuna kikundi cha watu ndicho chenye tabia ya kufanya mambo haya. Moja kwa moja imamu akaruka na fatwa akasema, madhhabu sufiyati batalatun wa jahalatun wa dhalala. Haya ni madhhabi ya usufi. Madhhabi ya usufi ni jambo la batala, ima batala kwa maana ya uvivu na ubatili na ni ujinga, na madhhabi ya sufia ni upotevu. Wama alislamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Uislamu haukuwa isipokuwa ni kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Amemaliza mstari wa kwanza. Kipengele cha pili anasema, wa amma ar-raqs wat-tawajud fa awwalu man ahdathahu ashabu as-Samiri. Ama masala ya kucheza ngoma, sikiliza kwa makini. Kuna watu wapita na mwengo na vitu gani wacheza, na wengine wakapandisha midadi mpaka wakaanguka chini wakazimia, au wakajifanya wamezimia. Mtu wa mwanzo aliyelizusha jambo hili ni mtu mmoja katika Mayahudi, alikuwa ni mfuasi wa Kiwasamiri. Lamma ittakhadha lahum ijlan jasadan lahu khuwar, wakati alipowatengenezea wana wa Israeli ndama mwenye kiwiliwili chenye muungurumo, alia kama ng'ombe, alia kama ndama, aliwatengenezea kupitia mapambo yao kama ilivyoelezwa kwenye Qur'an. Qamu yarqusuna hawalaihi, wakasimama wakawa wanacheza kando kando yake, wayatawajadun, na huku wengine wakianguka wakipandisha midadi. Fahuwa dinul kuffari wa ubadi al-ijl. Mambo haya kucheza cheza hayo asili yake ni dini ya makafiri na watu wenye kuabudu ndama. Waliyadhu billah, ni dini ya makafiri na wenye kuabudu ndama, ndio asili ya jambo hili lilipotoka, halitoki kwenye Uislamu. Wa amma alqadhib, na ama masala ya kupiga ngoma, mtu akachukua mwanzi, kigongo cha mwanzi akapiga katika ngozi, fa awwalu man ittakhadhahu zanadiqa, ataja kila kitu na historia yake. Hili suala la kucheza limetoka kwa hawa, na suala la kupiga ngoma kwa mtindo huo, watu wa mwanzo aliyelizusha jambo hili ni zanadika, wazandik. Wazandiki ni wale watu walioingia kwenye Uislamu ili wauchimbe Uislamu na kuuharibu Uislamu kwa ndani. Yani jitu mathalan Yahudi au Jimajusi limejifanya limesilimu, limeingia kwa ndani na uchimba chimba Uislamu. Hawa ndio watu wa mwanzo waliozusha mambo ya ngoma hawa. Liyushghilu bihi almuslimina an kitabillahi ta'ala, wamekuja na jambo hili ili wawashughulishe kwa jambo hilo Waislamu na kitabu cha Allah aliyakuwa ametukuka. Na ndio maana wewe tafuta sana, fananisha madarisi za masalafi ahli sunna wal jamaa na madarisi za watu wa bid'a, kumkuta kwamba huyu mtoto kasoma madrasa hii kahifadhi Qur'an kwa sababu kasoma kwa maalimu fulani, ni jambo la nadra, amrun nadirun kalkibrit al-ahmar. Yani wewe utakuta watu wengi wamesoma madarisi hapa, wamepita kwenye madarisi hizo. Qur'ani ni kitu kimekuwa nasiya mansiya. Wengine wamekuja baadhi ya miji wamekuja kuamshwa na Ahlus Sunna wal Jamaa, jamani, kwamba Qur'ani yahifadhiwa. Haya, njoo katika marakizi zetu sasa. Wataka mahufadhi wangapi wewe wa kuhifadhia Qur'an? Watahifadhi saa ngapi? Na pale watu kazi yao kuimba na kucheza, midundo yote waijua namna ya kuchezwa leo. Leo watu wasoma wanawacheza ngoma, utasema ni kikundi cha toka Kaole.
Namna wanavyocheza kwa ustadi wa hali ya juu. Wasanii kwa ufupi ni wasanii. Sasa wasanii na mambo ya Qur'ani wapi kwa wapi? Mazanadika wameingia ili wawashughulishe watu wakiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma kana majlisu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi kaannama ala ru'usihim at-tayr min al-waqar. Majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa kana kwamba katika vichwa vyao kuna ndege kwa sababu ya utulivu walionao. Ushauri na nasaha anazozitoa al-Imam, anaendelea, fayambaghi lis-sultani wa nuwabihi, kunatakikana kwa mtawala, kama utawala ni wa Kiislamu na dola ya Kiislamu, basi inatakiwa kwa mtawala na manaibu wake, kama ni rais mathalan na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ayamna'ahum min al-hudhuri fi al-masajidi wa ghayriha, wawazuie watu hawa wasiingie misikitini na sehemu nyingine zozote, sio kwa misikiti, sehemu za wazi marufuku, mamnuu, kita kibali cha nini? Tukapiga mdundo marufuku. Wawazuie. Hawasikii wamefanya, peleka fijiposi kule, piga wale. Sultan anatakiwa afanye hivyo na manaibu wake, wawazuie watu hawa. Wala yahillu, sikiliza, wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir, na si halali kwa mtu yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, ay yahdhura ma'ahum wala yu'inahum ala batilihim, na si halali kwa mtu yoyote anayemwamini Allah na ambaye anayamini kwamba iko siku ya mwisho, siku ya kiyama, kuhudhuria pamoja nao, ukasimama pembeni pembeni au ukaingia katikati ya hadhara, si halali kwa wewe, wala kuwasaidia katika jambo lao pia si halali. Rejeni kwenye tafsiri ya Imam al-Qurtubi, anasema wa hadha madhhabu Malik wa Abi Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa ghairihim. Haya ndiyo madhhabu ya Abu Hanifa, ndiyo madhhabu ya Malik, na ndiyo madhhabu ya Shafi'i, na ndiyo madhhabu ya Ahmad bin Hanbal na wasiokuwa hao, min a'immati muslimin, miongoni mwa maimamu wa Waislamu. Wabillahi tawfiq. Akasema wabillahi tawfiq. Sasa ikiwa haya ndo madhhabu ya Abu Hanifa, wewe ufuata madhhabu gani? Mimi sunni. Madhhabu gani? Abu Hanifa, Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali. Sasa hawa wote ndo madhehebu yao kwamba haifai. Kwa si masala ya vikundi vya uhuni tu kuja kuwakataza watu kufanya mambo. Mwanachuoni mmoja wa Kishafiia akiitwa Ibn Hajar al-Makki al-Haytami, katika kitabu chake baada ya kuinukuu fatwa hii akasema hivi, fataamaluhu, wewe izingatie hii fatwa, wahfadhhu, na ihifadhi, izingatie alafu uihifadhi. Kama umesikia kama hapa na audio, isikilize mpaka uhifadhi. Fa innahu alhaq, kwa sababu hiyo ndiyo haki, wa ghayruhu batil, na isiyokuwa hivyo ni batil. Hii ndiyo haki na kinyume chake ni batil. Sasa wataka nini tena baada ya maneno kama haya? Wewe rejea katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi juzuu ya 11 ukurasa wa 212 mpaka 213 katika sura Taha kwenye aya ya 91 mpaka 93, na Kafur Rai ya Imam Ibn Hajar al-Haytami katika ukurasa wa 76. Kwa hiyo haya ndio ambayo sisi tumesimamia. Kwa nini? Kwa sababu katika dini hairuhusiwi watu kuzusha mambo ambayo hakuyafunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuleta mambo ya kuzushazusha kama walivyozushiwa manasara na kina Paulo. Ndio maana nikasema huu ni Paulo katika hutuba iliyopita. Maana yangu ni hiyo. Haifai kuleta mambo kama haya, ikawa kule watu wakienda makanisani, sikwenda wapi, kazi yao kuimba tu, kuimba tu, kuimba, kuimba. Ndio Mungu anavyoabudiwa hivyo. Na nyinyi mfanya hivyo hivyo, muiga wale. Kuna gospel katika Uislamu? Hakuna mambo hayo. Kwa muogopeni Mola wenu. Na jambo hili tutaendelea kulikataza muda wa kuwa roho zetu ziko ndani ya viwiliwili vyetu, insha Allah. Kwa hiyo walioelewa wataelewa, wasioelewa mwaka huu watakuja kuelewa mwakani. Lakini jambo hili litaendelea na watu wake wataendelea, kwa sababu sheitani yuko bado anawahimiza watu wake na kuwapa kila namna na kila mbinu. Halitakufa. Sio kusema kwamba mwaka huu maulid basi ndio amezidi, imezidi huku na kule. Ni sheitani, ndivyo anavyofanya mambo yake. Lakini tutaendelea kukataza. Alqulubu salima, na nyoyo zilikuwa zimesalimika, zilikuwa katika fitra, zitaelewa kitu gani ambacho kinazungumzwa na haki iko wapi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وحوبنا وخطايانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم.